Simba, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Kama mna wasiwasi hivi?
Wasiwasi wa nini?
Watu wanasema mmetupa bomu kwenye kambi ya jeshi. Yule goli moja mnalipata Benjamin Mkapa kwa Wydad ni kama mmetupa bomu hivi jeshini.
Timu bora haiogopi kelele. Simba tushakuwa wazoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo hatuna kelele yoyote. Wao wabaki kuzungumza. Unajua ambao wana hofu ni wale ambao yani hawawezi, yani wanajua wao hawawezi kupambana na timu kama Wydad, hawawezi kucheza na timu kama Al Ahly. Ndio maana unaona wanatia hofu, wanachagiza maneno. Lakini sisi ambao tunajua kwamba tunafanya nini, tunajua tunashiriki mashindano gani na malengo yetu pia tunayajua. Hatuna hofu yoyote. Sisi tunachojua ni kwamba tumemfunga Wydad kwa Mkapa, tuna kazi ya kwenda kupambana kule Mohamed wa tano, na tunajua kwamba sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu sana kwa sababu wako nyumbani kwao, wana advantage ya kila kitu. Lakini najua Robertinho ana mbinu zake na atazi apply mbinu zake na tunaweza tukapata ushindi. Kama tumeweza kufunga nyumbani, maana yake tunaweza kwenda kutetea goli letu ambalo ushindi wetu ambao tumeupata nyumbani, tukaenda kujizuia kule kwa sababu tuna advantage kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukapata tukaenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo wanaozungumza acha wazungumze, wenye hofu acha wawe na hofu, lakini sisi kama wana Simba hatuna hofu kabisa kwa sababu tunaamini timu yetu. Tangu tunaanza hii hatua ya makundi, mliona watu wakiibeza Simba, mliona watu wasema Simba haitofika nusu finali, lakini sisi tulikuwa tunaenda hatua step by step na tulikuwa tunawaaibisha, tulikuwa tunawapa surprise nyingi zilikuwa zinatokea katika wakati huu. Tumefika robo finali, watu wameshika midomo hawajaamini. Wakasema hatuifungi Wydad, hatuwezi kupata ushindi mbele ya Wydad. Tumemfunga Wydad kwa Mkapa. Bado tena sasa hivi wanasema kule. Kwa hiyo wenyewe waendelee kuzungumza, sisi tutaendelea kuwapa surprises, na always Simba ni timu ya surprise, ndio timu ambayo Tanzania inaweza kufanya vitu vikubwa vikaonekana. So hizi ambazo zinashiriki shirikisho, wao wanacheza shirikisho kombe la losers, unapiga kelele, wenzako tuko Champions League, tumecheza na bingwa Afrika tumeweza kumfunga. Wewe unachozungumza ni kitu gani?
Kelele zao zinawaumiza.
Hazinatumiza si kitu gani? Zile ni kama kelele za chura, zinamzuia ng'ombe kunywa maji. Anapiga makelele hapo, ng'ombe anakunywa maji, sisi tunaendelea kupeta kwenda mbele. Kwa hiyo sisi hatutishiki na kelele zao. Kikubwa ni kwamba sisi tunawaambia wao wapige kelele, afu sisi tunaonesha vitendo. Ndio kama hivi sasa hivi tuko Morocco, tunachoangalia ni kwamba timu yetu itacheza Ijumaa saa 3 usiku na tunaamini tutapata ushindi.
Achilia mbali na maneno ya wakosaji hao wanaojaribu kutengeneza hofu kwenu ninyi. Wewe mwenyewe binafsi kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukikaa ukiwaza mechi hii ambayo ndio hakimu wa kupelekeni hatua ya nusu fainali kutengeneza rekodi mpya kwa Simba Sports Club, kipi kinakujia, kipi unakiwaza?
Mimi ninachowaza ni namna gani nitaenda kuipokea timu yangu ya Port ikiwa imekuja imeshatinga hatua ya nusu finali. Hicho ni kitu cha kwanza nachokiwaza. Kitu cha pili pia nachokiwaza ni kwamba naheshimu mpira wa miguu. Naheshimu timu ambayo tunakutana nayo, ni timu kubwa, ni bingwa mtetezi wa kombe la Champions League, la kombe la ligi la maanake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu ambayo ni bora. Kwa hiyo najua kwamba naenda kukutana na timu ambayo ni bora, naheshimu na Wydad na waheshimu, najua naenda kupambana nao, lakini ninaamini sisi tuko na tunasema nini, teamwork, tuko na ile spirit, tuna morali na kama ulivyoona kuanzia hatua ya mwanzo tunapopambana na timu yetu inazidi kuwa bora zaidi tunapokutana siku hadi siku. Tumecheza na Raja hapa tukapigwa goli 3, lakini tulienda kwao, uliona the way kikosi kilivyocheza, japo tulifungwa, ila unaona ni makosa ambayo ni makosa binafsi ndio aliyoweza kutugharimu, lakini as a team, timu ilikuwa inacheza vizuri. Kwa hiyo kikubwa hiyo unampongeza kocha. Kwa hiyo najua kwamba wao ni timu kubwa, ni timu bora, ni bingwa mtetezi na wao wanataka kwenda kutetea ubingwa wao, lakini imani yangu na nachokiwaza ni kwamba timu yangu itaenda kupambana na mimi naendelea kuiombea dua, na siku tunaenda kuipokea Simba ya Poti tayari tushatinga hatua ya nusu finali.
Kuna taarifa zinasema kwamba masaa 3, 4 mpaka 5 tiketi zilikuwa zishamaliza kuuzwa kule kwa Waarabu. Hii inamaanisha kwamba wamepania mchezo, wanataka wamalize mapema. Hii huoni kwamba inaweza kumwathiri Simba kwa namna moja ama nyingine?
Nafikiri ni kawaida yao, ni timu za namna hizo, na pia mashabiki wa hivyo, na sisi kama mashabiki kwanza tu kwa hilo mimi niwapongeze wale mashabiki, na sisi pia tunapaswa kuiga mfano wa namna hiyo, sio mpaka tuambizane tufuatane majumbani, jamani twendeni mpaka kispika, jamani twendeni uwanjani. Wale watu wanajua majukumu yao, wanajua nini wanatakiwa kufanya, ndio maana tunawaona kwamba wanaenda wameshanunua tiketi kabla hata ya mchezo. Kwa hiyo ni kitu cha kuigwa. Kwanza mimi nikipongeze. Bado Baada ya hapo niseme tu kwamba sisi tunajua na tulishajipanga na hicho. Psychologically tuko tayari na chochote ambacho kinaweza kutokea pale. Tumeshajiandaa na kile ambacho kitakachotokea pale. Kwa hiyo sisi hakitutishi kwa sababu tunawajua na tunajua kwamba ni timu ya namna gani, na isitoshe hata wiki mbili tatu hazijaisha tumeshacheza uwanja ule pale. Kwa hiyo tayari ile confidence tunayo ya kwenda kupambana nayo. Kwa hiyo mimi sioni hofu yoyote na wala sitishiki na wao kuja pale, sitishiki na wao kuwa wengi kununua tiketi kukata mapema. Kikubwa tu niwapongeze kwamba wako vile na sisi tunapaswa kuiga huo mfano, lakini kwamba eti nitaogopa, hapana. Tayari psychologically tumeshajiandaa kwa hilo.
Kwa kile watu wanachoamini akiwemo Ally Kamwe kwamba ikifika Jumamosi mida kama hii watu wengine watakuwa hawajafunga lakini watashinda bila kula, inaweza ikawa tofauti.
Tulienda kucheza na Horoya, Ally Kamwe aliongea. Tulicheza na Raja Casablanca tukafungwa 3, Ally Kamwe aliongea. Tumeenda kucheza na Vipers, alisema kwamba kule hatutaweza kupata ushindi, tukapata ushindi Uganda. Tukarudi hapa tukampiga Vipers, tukaja tukampiga Horoya goli 7. Walisema haiwezekani. Yaani huyu anazidi kuongea. Na mimi nimwambie tu the way anavyoongea anazidi kutia nuksi. Bora anyamaze. Kwa sababu akiongea tu sisi tunamaliza kazi. Yeye kila atakapoongea tunamaliza kazi. Kwa hiyo unajua always mtu ambaye ni mwoga amezoea kukutana na vitu cheap, vitu vyepesi, amekutana na timu ndogo, anashiriki mashindano madogo, ndio maana anakuwa anazungumza sana, anaona hivi vitu haviwezekani. Lakini sisi ambao tumeshazoea kucheza Champions League, tumeshacheza mara kadhaa, tunajua miaka hii minne tumedominate hii haya mashindano, tumeshiriki, tunayajua yalivyo, hatuogopi maneno yake. Endelee kuongea. Sisi tunachosema yeye anaongea kwa sababu ni mwoga, hajazoea hivi vitu, ndio maana anazungumza.
Unawaona hao wakienda nusu finali?
Ya, wanaenda. Niseme niwe mkweli.
Umekubali?
Nimekwambia wamecheza na Majimaji ya Nigeria. Majimaji ya Nigeria.
Wydad alikufa pale lakini.
Ndio nakwambia hivi, walicheza na Majimaji ya Nigeria. Kwa kama mkutana na timu ambayo iko chini, timu ambayo ni dhaifu, leo unajisifu kwa timu dhaifu.
Chekea.
Umekutana na kitu afu unajisifu. Mimi naona tu wanaenda nusu finali, lakini siwezi kuwapongeza kwa sababu wangecheza na timu kubwa kama hizi timu, wangekutana na timu kama kina Raja, kina Wydad hawa, kina Ahli, ningefanya nini? Ningeweza kuwasifia wamekutana na timu tough. Sasa wao mwanangu unakutana Majimaji ya Nigeria alafu mimi nikusifu, nitakuwa mnafiki.
In case hukumsikia leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari amesema kwenye hatua ya nusu finali zile milioni 5 za mama kutoka kwenu zihamishiwe ziunganishwe na zao ziwe 10 kwa sababu anaamini wao peke yao ndio watakao kwenda nusu finali. Kama wamewabania hivi mkono wa Mama Samia.
Mimi kwanza nimwambie tu Ally Kamwe ameacha kuwa professional, amekuwa shabiki. Na kwa sababu kaingia kwenye ushabiki, sisi tunaendelea kumpongeza, maana ni shabiki ambaye anaupiga mwingi, yani aze shabiki. Kwa sababu sio tena msemaji, haizungumzii klabu. Maana yeye na mwenzake wanaizungumzia sana Simba kuliko, yani watuzungumzia sana sisi kuliko hao wengine. Kwa hiyo mimi niwaambie tu yeye endelee kuzungumza, amwambie mama, lakini hivyo vitu haviwezekani. Hivyo vilishapangwa, ni goli la mama kwa upande wote, na sisi tunaenda Morocco, tunarudi na goli la mama, tutakuja na tutapata milioni zetu kadhaa kwa sababu tunajiamini na tunajua nini tunafanya. Yeye aendelee tu kuimba hizo nyimbo zake, hatimaye atakuja kushangaa Simba inacheza finali.
Tumalizie na hili. Amemwambia mama ataandaa tweet mbili siku ya Ijumaa mosi na Jumapili. Yani ya kwanza ya pole, ya pili ya hongera. Poleni kwa kuondoshwa kwenye hatua ya robo finali, akimaanisha Simba, lakini hongereni watoto wangu wa Yanga kwa kwenda hatua ya nusu finali.
Yeah.
Wewe una lipi la kumwambia mama?
Mimi namwambia mama kwanza, mama anaupiga mwingi na kwanza nimpongeze mama, ana support mpira, analeta morali kwa wachezaji, wachezaji wanapambana, wanajua kwamba kuna kitu gani ambacho kinapatikana, wanajua kabisa rais wa nchi, mwenye nchi ambaye ndo namba moja wa nchi anafuatilia mpira wa Tanzania, anafuatilia vilabu vyetu vinavyoshiriki huko. Kwanza nimpongeze tu mama, ila mimi nataka nimwambie mama kwamba yeye ataandaa tweet za pongezi tu. Hiyo hayo mengine wanaosema wao sisi hatuyajui. Sisi tunajua mama atatweet, atapongeza Simba kwa kucheza Champions League na kuingia hatua ya nusu finali. Yaani unajua Champions League.
Champion.
Yaani wewe tamka Champions afu wale wengine atasema hongereni kwa kuingia nusu finali kwenye kombe la losers. Hicho ndo atakachoandika mama.
Shukrani sana.
Asante sana.